Ni Matusi. Sasa bado kuna kuelimisha jamii hapo? Bado kuna kuelimisha jamii? Kama sanaa ni kuelimisha jamii, kuimba matusi ni kuelimisha nini? Haya, angalia wanaoimba, wanaimba wamevaa uchi, uchi kabisa, wamebakiza tu hapa kwenye matiti na hapa tu kiunoni, basi ila kwingine kote wako wazi. Halafu wanasema ni wasanii wanaelimisha nini? Wanaelimisha jamii. Achana na hao, angalia wasanii wanaojiita waimbaji, wachoraji na wahunzi na kadhalika, wanavyoviimba. Hawa wanaume ambao ni jinsia ya kiume wamevaa heleni, midomo wametoboa pua, wametoboa masikio, wamesuka nywele, na ni wanaume hao. Mwanaume mzima kichwani amesuka, masikioni ameweka heleni, mdomo ametoboa, pua naye ametoboa, na ameweka na cheni na heleni na kila kitu. Alafu bado anasema na yeye akipita kwa wanaume wenzake anasema na yeye ni nani? Ni mwanaume. Huyo sio mwanaume, sio. Sasa swali, tunaishije kwenye ulimwengu wa jinsi hiyo kwa sasa? Nini tunachokifanya kama Kristo? Tunakabilianaje na hizo dhoruba kwenye jamii zetu? Na ndipo ninasema hivi, saa imefika kila mmoja kutazama nyumba yake. Kutazama nini? Kama anavyosema katika Malaki